Kanuni ya pili, usilimbikize deni la muda mrefu. Napenda ufahamu kitu fulani kwamba hata katika taifa tajiri kama Marekani, familia za Wamarekani nyingi bado mtu anaweza anunue nyumba kwa mkopo ambao anaulipa kwa miaka 30 na wengine hata kwa miaka 70. Tutakavyoendelea mbele utajifunza kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza akawa na nyumba alafu mkopo wake ni wa muda wa miaka 70, kuna madhara makubwa. Yaani kuna watu kwa maneno mengine Marekani anakuwa na nyumba mpaka ameshamaliza muda wake wa kufanya kazi, amestaafu, bado anadaiwa. Kwa hiyo anakuwa na kazi kubwa sana katika maisha yake. Lakini katika neno la Mungu au katika Biblia, muda mrefu kuliko yote wa mkopo kwa watu wa Mungu uliotajwa ni miaka 7. Hatukutakiwa zaidi ya miaka 7. Na ndio maana katika Biblia tukisoma Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa kwanza na wa pili anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiacha alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Kwa hiyo taifa la Israeli limekuwa la mafanikio kwa sababu wamependa sana kutii hili katika maisha yao. Kwa hiyo katika mwaka wa maachilio, mwaka wa saba unaitwa mwaka wa maachilio. Wayahudi walielekezwa kwamba wawaachilie ndugu zao kutoka katika madeni yoyote. Kwa hiyo madeni yoyote yaliyozidi miaka 7 yalikuwa ni kwa watu ambao sio Wayahudi au kutoka kwa watu ambao sio Wayahudi.